Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA imesema kwamba kiwanja cha ndege Dodoma kitaanza kutoa huduma za ndege kuruka na kutua kwa saa 24 kuanzia Septemba mwaka huu. Mei Mosi mwaka huu, ndege ya shirika la ndege la Precision namba PW 602 ilishindwa kutua katika kiwanja hicho kwa sababu ilifika usiku. Ndege hiyo iliamuliwa irudi katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere JNIA Dar es Salaam ikatua salama. Mkurugenzi mkuu TAA Musa Mbula alisema mahitaji ya huduma za usafiri wa ndege Dodoma ni makubwa na awali walikuwa na mruko mmoja kwa safari za ndege ya abiria kwa siku. Tunapata miruko zaidi ya 7 hadi 8 kwa siku. Awali ilikuwa ni mruko mmoja. Changamoto ya kiwanja cha ndege cha Dodoma ni miundombinu yake ya taa za kuongozea ndege, ila sasa serikali ilitoa fedha na fidia zimelipwa na kazi ya kufunga miundombinu ya taa inaendelea, alisema Mbula. Kwa sasa ndege haziwezi kutua usiku katika kiwanja hicho kwa sababu hakina miundombinu ya taa za kuongozea ndege. Alisema mfumo wa taa za kuongozea ndege ulianza kufungwa Machi mwaka huu baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 12 kuwalipia fidia wananchi waliokuwa wakiishi jirani na eneo la kiwanja hicho. Na hii ni Nia Media kwa habari za kitaifa na kimataifa, ni Nia Media tena na tena. Vile vile unaweza subscribe channel zetu zilizo YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.